Tume za kikatiba zimesema hazitishiki na vitisho vya wabunge kwamba watapunguza bajeti zao kufuatia mzozo wa mishahara ya wabunge. Wenyekiti wa tume hizo wameshikilia kwamba msimamo wao wa kupinga ulafi wa wabunge kuhusiana na mishahara si wao binafsi bali unafungamana na katiba. Jana wabunge walitishia kwamba watapunguza mishahara ya tume za kikatiba na vilevile Rais Kenyatta. Sababu kuu, pingamizi ya nyongeza yao ya mishahara.
Mkutano huo wa tume huru za katiba ulikuwa wa kujadili changamoto na masuala mengine yanayowazonga. Na suala la vitisho vya hapo jana vya wabunge kuwa watapunguza fedha za tume hizi kwa asilimia 57 ni moja ambalo halikukosa jibu. Kulingana na mwenyekiti wa tume ya utawala wa haki Otiende Amollo, katiba huenda ikawa kikwazo kikuu kwa wabunge kutekeleza tishio lao.
Angalia katiba sehemu ya 249 na 250, utaona kwamba katiba yenyewe inahitaji kwamba kila commission ama kila ofisi lazima ipewe ile bajeti itaiwezesha kufanya kazi yake.
Mwenyekiti wa tume ya utekelezaji wa katiba naye alikuwa mwenye matumaini na wabunge katika utekelezaji wa katiba na kutotumia mamlaka yao kujinufaisha huku wakiwadhulumu wengine.
I want to believe at this stage that the National Assembly would not be, to use your term, would not be using the budgetary process to arm twist constitutional commissions.
Tuko tayari kabisa kujadiliana na tume yeyote ambaye wako na shughuli ama shida yoyote ambaye wameiangalia kulingana na mishahara ambaye tuliset.
Licha ya kuwa katiba huenda ikawa mkombozi wa Wakenya katika juhudi za wabunge kujiongezea mishahara, swali ni je, mwito wa mwenyekiti wa tume ya mishahara Sarah Serem kujadiliana na tume ya huduma kwa umma PSC itakuwa mkombozi kwa wabunge katika azimio lao? Mashirima Kapombe, KTN Leo, Nairobi.